Uwekezaji katika sekta ya bandari unaendelea kulipa, na pia katika bandari hii ya Tanga uwekezaji uliofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwekeza zaidi ya shilingi bilioni 429.1 kwa awamu mbili kuboresha bandari ya Tanga. Hakika uwekezaji huu unaendelea kulipa. Katika robo tu ya kwanza ya mwaka wa fedha 2024 2025, bandari ya Tanga imekusanya mapato shilingi za Kitanzania bilioni 18.6. Kazi inaendelea. Meli zenye ukubwa tofauti za tia nanga katika bandari ya Tanga. Shehena pia imeongezeka kwa wastani kwa mwaka mmoja, kadri inavyozidi kwenda, zaidi ya tani 200,000 kiwango cha shehena kinaongezeka. Matarajio ni kuhudumia shehena tani milioni 1.4 kwa mwaka huu wa fedha. Hadi robo ya kwanza zaidi ya tani 333,000 zimehudumiwa. Hakika uwekezaji bandari ya Tanga unaendelea kulipa, kama anavyofafanua Masudi Mrisha, meneja wa bandari hii ya Tanga.
Lakini tukija upande wa mapato ambapo ndio lengo kuu, kipindi cha robo mwaka sisi tulitakiwa lengo letu ni kuhudumia amini kupata mapato ya bilioni kama 11, lakini tumeweza kuvuka na kupata bilioni 18.6 robo tu ya kwanza, ambapo tukichukua mfano huo mwaka 2020, 2019, 2020 mwaka mzima ambapo tulihendo metric tani 470,611 tulipata mapato ya bilioni 16. Lakini imagine miezi mitatu tu hii ya kwanza tumepata bilioni 18.6. Mwaka mzima 19 20 16 tumepata bilioni, sasa hivi miezi mitatu tumepata bilioni 18.6. Mnaona ni jinsi gani maboresho yaliyofanyika yameanza kuleta matunda katika bandari yetu ya Tanga. Lakini pia maboresho haya yameleta manufaa makubwa. Kuna baadhi ya commodities au bidhaa ambazo zilikuwa hazipiti kabisa katika bandari yetu ya Tanga. Mfano kopa. Tokea maboresho haya kukamilika, tumeweza kuhudumia tani 33,000 mpaka sasa tunapozungumza. Ammonium nitrate haijawahi kupita katika bandari ya Tanga kipindi cha nyuma, lakini baada ya maboresho sasa hivi tumeweza kuhendo tani 41,000. Salfa, jamani, sote tunaona hapa katika mkoa wetu wa Tanga salfa ilikuwa haijawahi kupita, lakini tumeweza kuhudumia tani 104,000 katika mkoa wetu, katika bandari yetu hii ya Tanga. Kwa hiyo yote hii mmeona manufaa makubwa yaliyotokana na maboresho katika bandari yetu ya Tanga.
Kwa mafanikio haya, sisi kama TPA tuna kila sababu ya kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Uwekezaji mkubwa katika sekta ya bandari unaendelea kulipa. TPA ndio lango la biashara kitaifa na kimataifa.